Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Valentino Hongoli amesema kuwa kikao cha baraza la madiwani kilichowakutanisha madiwani wote wa halmashauri hiyo wamekubaliana kwa pamoja kuwa kijiji cha Kidegembye ndipo yatakapokuwa makao makuu, huku akisema kuwa tayari mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ali Juma ameanza taratibu za kutafuta eneo la kujenga halmashauri hiyo.
Tumekutana madiwani wote wa halmashauri ya wilaya ya Njombe kwa ajili ya mkutano wa baraza ili kufanya maamuzi ya pamoja ni wapi ambapo tunataka iwe makao makuu yetu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe kusudi wananchi wote wa halmashauri hii waweze kupafikia. Kwa kauli moja ya waheshimiwa madiwani katika mkutano wa leo, tumekubaliana makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe yatakuwa katika kata ya Kidegembye, kijiji cha Kidegembye. Kwa hiyo maamuzi hayo tumeyafikia na baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Njombe mara moja aende kufanya maandalizi ya eneo la kuhamia makao yetu, na likishaandaliwa eneo hilo lipimwe na shughuli za maandalizi ya ujenzi yaanze mara moja. Kwa hiyo tangazo hili nalitoa kwenu wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Njombe pamoja na wadau wote wa maendeleo. Sasa makao yetu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe yatakuwa katika kata ya Kidegembye, kijiji cha Kidegembye.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri hiyo amesema kuwa eneo hilo lililopendekezwa limeangalia namna ambavyo litarahisisha wananchi kupata huduma kwa urahisi zaidi kutoka pande mbalimbali za wilaya ya Njombe, huku akitanabaisha kuwa miundombinu mbalimbali kama maji na umeme katika eneo hilo ni ya uhakika.
Swala la miundombinu ni kwamba Kidegembye kuna umeme, Kidegembye kuna maji, mradi wa maji mkubwa kabisa upo pale, lakini kwa maana ya majengo ya awali ya kuanzia kufanya kazi yapo. Japokuwa pia kwenye bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021 zimetengwa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa majengo yetu ya halmashauri pale. Kwa hiyo tutajenga jengo pale la kisasa kabisa kwa ajili ya ofisi yetu ya halmashauri kwa fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais atatupatia kwa bajeti ya mwaka 2020 2021.
Kufuatia maamuzi hayo, baadhi ya wananchi wa wilaya hiyo akiwemo Kizito Alfred Hongoli wamepongeza uamuzi huo kwa kusema kuwa itarahisisha sana upatikanaji wa huduma hasa kwa vijiji vilivyopo pembezoni mwa wilaya hiyo.
Kwanza itaongezeka population kubwa ya watu na huduma nyingi za kijamii zitasogea kwenye halmashauri. Nadhani kutachochea uchumi na uchumi utakuwa zaidi kulingana na nini, kwamba watu tutapata lami, huduma za kijamii kama barabara, especially barabara ni ina kiwango cha vumbi, lakini tunapenda iwe na kiwango cha kiukweli tumefurahi. Maoni yangu, naomba kweli halmashauri ije kwetu.
Awali halmashauri hiyo ilihamia katika eneo la Mtwango kama makao yake ya muda ili kusogeza huduma kwa wananchi. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.